Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tutaelezana faida za mchaichai. Faida za mchaichai zikamate, ni nzuri sana kuzisikiliza kwa sababu ni vitu ambavyo hutumii gharama wala hutumii nguvu kubwa kuvipata. Vitu tunavyo, tunaishi navyo katika mitaa yetu, katika miji yetu, vitu ambavyo vipo, yaani huna gharama wewe kwenda kuvitumia vitu hivyo. Kwa tunaelezana, tunapeana faida ili mradi mtu aweze kuvitumia yeye mwenyewe. Na insha Allah ni waombe watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, kwa wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi wanaangalia lakini bado hawajawa na hamu ya kusubscribe, basi mimi niwaombe wasubscribe kwa sababu kuna faida nyingi na ni kubwa zitakuja mwishoni, tutazipata huko mbeleni. Lakini vile vile kwa wale ambao wanapita katika darasa zetu, basi wasiache kulike. Mnapolike darasa zetu tunajua kumbe watu wanazifurahia na kuzipenda darasa kama hizi, nasi tuongeza juhudi namna gani ya kuleta vitu mbalimbali katika mafundisho madarasa kama hizi. Na lengo letu kwamba tunafundisha kwamba tunakupa vitu hivi bila kuficha kwa usiri, yani wewe mwenyewe ukavifanyie kazi. Hii ndio maana yetu kubwa sana, na ndio maana tunavyozungumza hivi vitu watu vifichi. Hatuvizungumzi tukaviweka mabano, bado tunavitoa moja kwa moja, wewe mwenyewe chukua na nenda kavifanyie kazi. Mfano kama hii ya mchaichai, na imani kila mmoja mwenye matatizo hayo tutakayosema, basi anaweza akaenda kuchuma na akaenda kuyafanyia kazi, akaenda kujitibu katika yale ambayo kwamba yeye aliyokuwa nayo. Hii ndio raha yake na hii ndio urahisi wake kwa mtu ambaye anafuatilia darasa kama hizi. Lakini la pili, kabla sijaenda katika nukta muhimu, ni waombe wale ambao sasa hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kuzipata darasa zetu hizi kwa wakati. Hiyo ndio faida yake kwa mtu ambaye anakuwa tayari ame subscribe. Inshallah, sasa tuingie katika hizi faida chache za mchaichai ambao wengi tunaojua, wala sina haja kuuelezea sana. Nafikiri labda katika kila mkoa hapa Tanzania kila mtu anajua mchaichai. Labda sijui katika nchi zingine, labda sijui Uganda na uhitaje, Kenya na uhitaje, Malawi, Angola, Namibia, Qatar, Dubai, Oman huko. Utaniambia wewe katika nchi yako unaitwaje? Leo utaniambia katika nchi yako unaitwaje? Mimi hapa Tanzania, hapa ninapoishi Dar es Salaam tunaita mchaichai, mpaka mikoa ya pwani yote tunaita mchaichai. Sasa labda na wewe unaikaa mikoani Mwanza huko wapi, Bukoba, utaniambia wewe kwako unaitwaje? Kama ni jina hilo hilo basi nafikiri utakuwa umenielewa. Aba labda wewe unaishi katika nchi za Kiarabu huko Qatar, Dubai, Omani, Bahrain huko wapi, utaniambia unaitwaje? Ama wewe ambao unaishi Kenya, Burundi, Rwanda, utaniambia mti huo. Mti huu mchaichai, labda nifahamishe mwingine kama anataka nasiuelewe, ni ule ambao wengi wanauchuma majani yake alafu wanatia katika maji, kisha baadaye unakuwa kama vile inakuwa ni chai. Bi maana mtu baada ya hapo anatia sukari anakunywa kama chai, badala ya kuweka majani yale ya chai, ndio unaitwa mchaichai. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Narudia tena, ni yale majani yale yake yanachukuliwa yanaweka katika maji mpaka yanachemka. Yakichemka basi mtumiaji anachukua anatia sukari na kwa tayari inaitwa mchaichai. Kwa hiyo Tanzania tunayaita hivyo, sehemu nyingi ya Tanzania tunauita. Sasa sijui mikoani ama sijui nchi za nje huko mnauitaje, basi wewe uta comment hapo, tunaambia na sisi kwetu tunauita kitu fulani, basi nitajua kumbe nchi fulani hawa wanauita kitu fulani, sehemu fulani wanauita kitu fulani. Inshallah, sasa twende tukaangalie faida za mchaichai. Faida ya kwanza kabisa, ya mwanzo kabisa, linawasaidia watu wenye tatizo la nuksi. Nuksi hii nimeshaieleza katika darasa zilizopita, maana yake ni kivuli cha shaitani. Unaposikia nuksi, maana yake ni kivuli cha jini au cha shaitani. Na hii mtu anaipata kwa njia nyingi sana. Nilizieleza njia takriban 7, lakini hapa nitakupa njia tatu kwa haraka haraka. Ya kwanza ni kwa ajili ya mtu kutambuka vitu vibaya. Anaweza mtu akapita katika njia panda sehemu gani, watu wamefikia pale vyungu, sijui kuna mayai, kuna kitu gani, akaenda karuka vile vitu bila kujielewa, basi anaweza akaizoa hali kama hii. Njia ya pili ni kwa ajili ya kuazimana mavazi. Bana, huyu kavaa nguo, huyu kachukua kaenda kaivaa, anaweza akapata katika hali kama hiyo. Au njia ya tatu, kwenye tendo la ndoa, tendo la jimai, tendo la jimai. Ndio maana mwanamume anapooa mke atakiwa kabla hajamuingilia kimwili, basi kwanza amshike kichwa, alafu amfanyie dua. Itakuja mada hiyo kuja kuielezea mtu amfanyeje mkewe kipindi ambacho ameshamuoa. Itakuwa ni mada maalum hiyo, itakuja kuielezea mtu baada ya kuoa afanye nini. Kwa hiyo labda mtu amechukua mwanamke, kwa sisi, kwa wale ambao wanapenda wanawake wa nje wale, maana sisi wanaume tunajijua shekhe, leo kuna Mwajuma, kesho kuna Hawa. Sasa unaenda sehemu unaivaa bila mwenyewe kujielewa, kumbe unamuingia tayari na hali kama hiyo. Au mwanamke umekwenda kwa mwanamume unamvaa, kumbe mwanamume ana hali kama hiyo, basi unaweza kaizoa hii. Kwa hiyo utakachofanya unachukua haya majani ya mchaichai, kisha majani haya unayachemsha. Majani haya una nini? Unayakamua kama vile yalivyo. Unachukua alafu unayakamua, unatia katika maji alafu unayakamua. Ukishakamua unayachukua maji. Yaani ukishakamua maji ya kwanza unayamwaga yale ya kwanza, alafu unachukua maji ya pili unayaweka yale majani. Ukishayaweka yale majani, anatakiwa mtu huyu mwenye hali kama hii aende akaogee majani haya. Aende akaogee majani haya. Lakini kipindi ameshayakamua tayari katika yale maji ya kwanza kayamwaga, kipindi anaweka maji ya pili yale, basi asome na lam nashrah laka sadraka, isome mara 7. Kisha maji hayo basi aende akayaogee kwa mtu mwenye hali na mazingira kama hayo. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kwa mtu ambaye anapenda kupunguza uzito, anataka kupunguza uzito, labda amekuwa bonge sana au ni mzito sana, basi anachemsha majani haya. Akishachemsha basi anakunywa vile vile bila sukari. Bi maana asubuhi apate glasi 2 na jioni apate glasi 1. Asubuhi glasi 2, jioni glasi 1. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, inaondosha uchawi katika mwili ama kwa mtu mwenye majini. Matumizi yake ni kunywa, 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 tena anakunywa bila kuchanganya na kitu chochote. Kwa maana anachemsha, yanapika, akishayapika tayari anamwaga maji ya kwanza, alafu anatia tena maji ya pili. Yale maji ya pili yanakuwa hayachemshi. Yaani akishayapika yale maji ya kwanza, yale ya kwanza yote anayamwaga. Alafu anachukua maji ya pili anayaweka na ule mchaichai wake, alafu anatumia kunywa kwa mtu mwenye hali na mazingira kama hayo ambayo tumeyaeleza hapo. Hiyo ni faida ngapi? Faida ya tatu. Faida ya nne, kwa mtu ambaye ana maumivu ya hedhi, maumivu ya kali wakati wa hedhi. Kuna baadhi ya wanawake wana maumivu ya makali wakati wa hedhi. Anachofanya yeye atayachemsha haya maji ya mchaichai. Akishayachemsha maji ya mchaichai, yale ya mwanzo atayamwaga, alafu atachukua tena mara ya pili anachemsha tena, alafu yale ya pili atayamwaga. Akishamwaga yale majani atachukua, atakuwa anayatafuna, anayatafuna. Akishatafuna majani yenyewe atakuwa anayatema, yale maji maji yake matemate yake atakuwa anameza. Majani anayatema, matemate yake atakuwa anayameza kwa mwanamke mwenye tatizo la hedhi. Bi maana huenda hapati hedhi au haiji kwa wakati, au akipata basi inakuwa inakwenda kwa mfululizo sana, basi anaweza akatumia njia na hali kama hiyo. Lakini faida ya tano, kwa mtu ambaye ana gesi nyingi mwilini, basi na yeye vile vile atakiwa achemshe majani haya, kisha baadaye anayatoa, atakuwa anayatafuna. Lakini utafunaji wake majani atakuwa anayatema kama kawaida, alafu yale matema yake atakuwa anayameza kwa mtu mwenye hali na mazingira kama hayo. Au kwa mtu ambaye mwenye maumivu mwilini. Kuna baadhi ya mtu mwingine anakuwa na maumivu makali sana mwilini, yani mwili mzima tu unamuuma. Basi yeye atakachofanya atachukua majani haya ya mchaichai, akishachukua atayatia katika maji, alafu yale maji yake atakuwa anakunywa, lakini asiyachemshe. Yani anachukua tu anaweka katika maji yakae kama baada ya masaa 3 hivi alafu baada ya hapo ndio anakwenda anayachemsha majani hayo. Lakini vile vile kwa mwanamke ambaye mwenye shida katika ndoa yake, ina maana kuna baadhi ya wanawake wanaume ndoa zao zina migogoro sana, yani maelewano hakuna kabisa katika nyumba, nyumba yao inakuwa haikaliki. Basi atachofanya yeye anachukua majani ya mchaichai haya anayakausha. Baada ya kuyakausha atachukua moto, alafu anatia katika moto ule moshi wake atakiwa ajifunikie. Atafanya hivyo kwa muda wa siku takriban 7, biidhni taala, hali hiyo itakuwa imemuondoka insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.